Welcome to GDM International, a home of miracles, signs, and wonders.
Daudi kasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Daudi kasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Sijawahi ona mwenye yake ameachwa mimi, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu.
Under the stewardship and anointing of the man of God, Apostle and Prophet Francis Irungu,
Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu. Oh.
over 2,000 families have been restored. Over 200 limbs have walked.
Tu Baba ameahidi na
Many blind, deaf, and dumb have been healed.
atatenda.
Over 120 barren women have conceived.
Ninamuita Bwana wa amani,
And over 1,000 people have received visas and green cards.
namuita,
Many have been prayed for over the phone from far and wide and have got instant healing.
ninaimba kwa sababu ya
Many have been totally delivered.
ni uwezo gani, uwezo gani unaompinga Yesu? Uwezo gani, uwezo gani, uwezo gani? Nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Daudi kasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Sijawahi ona mwenye yake ameachwa. Mwite mfalme wa amani, yeye anajibu maombi. Uwezo gani, ni uwezo gani unaompinga Baba? Uwezo gani, uwezo gani, uwezo gani? Mfalme wa amani, Bwana, wewe ni mwema.
Luka sura ya 8 mstari wa 43.
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote.
Na mwanamke mmoja Okay. Akagharimia mali yake yote kwa waganga,
Asipate kuponywa na mtu yeyote.
Na hakuna mtu yote alimponya.
Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake,
Akaenda nyuma ya Yesu akagusa upindo wa vazi la Yesu,
na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma.
Na mara hiyo, tell your neighbor, mara hiyo, mwambie mara ghafla, mwambie ghafla bin fu, mwambie ghafla, mwambie papo hapo, mwambie hau hau, mwambie kawono kawono. Mara hiyo, amen. Sijakuja sababu ya watu wengi, nimekuja sababu ya mtu mmoja ambaye atasikiza injili ya leo, na huyo mtu ataguza pande, ataguza upindo wa nguo ya Yesu, na mara hiyo hiyo, mara hii hii, shida yako itaisha, kilio chako kitaisha, mateso yako itaisha, laana zako zitaisha, chochote ambacho kimekufunga kinaenda kuisha mara hiyo hiyo. Kila utafanya leo, utaambia Yesu niko hapa, na Yesu atakutouch, na akikutouch your problem will be over. Bible inasema mwanamke mmoja katika mji wa Mshomoroni, kuna mzee mmoja hapa ambaye ametumia mali yake kwenda kwa waganga ili atafute msaada. Kuna mama hapa ameenda kwa waganga, pengine ni sababu ya biashara, ili atafute msaada. Kuna mzee ako hapa amegharimia mali yake yote akitafuta msaada, ameenda kwa wanadamu lakini hajapata kupona, maisha yake haijapona, ndoa yake haijapona, watoto wake hawajapona, mwili wake haujapona, ukimwi haijapona, hakuna majani ya wanyama hajakula. Amepewa terere ili apone ukimwi, amepewa mwarobaini, amepewa madawa aina yote ili apone ukimwi. Mwanamke akawa ametumia mali yake yote kwa kwenda kwa waganga, akatumia hela zake, akauza mashamba, akauza maploti, akauza kile chochote alikuwa nacho ili aweze kusaidika. Wangapi wamezunguka wakitafuta msaada lakini hujapokea? Umezunguka kila mahali, makanisani, baa, kwa wachawi, kila mahali. Wewe ushazunguka ya kutosha, onyesha Jesus, umwambie Jesus unirehemu.
Ushajipata airport ati umeenda Dubai kununua viti za nyumba, ama hata zile ulikuwa umenunua zilikujiwa na Shylock. Hata zile ulinunua walikujia, wakahesabu wakikupatia loan, wakahesabu kila kitu, wakahesabu TV, hata nguo zako wakahesabu, na dakika ya mwisho ukashindwa kulipa 5,000 na ukafagiliwa kila kitu. Mwanamke aliyekuwa na shida. Wapendwa, watu wako na shida, na vile unaona tumejaa hapa, tuko na shida. Lakini leo ninaomba tu leo usikuje show, si show, ukuje ukiwa na imani ya kwamba nitatoka hapa nikiwa a different person. Nitatoka hapa niende kwa nyumba yangu, nitatoka hapa niende kwa kazi yangu. Umekuja tuite Jesus ashuke akuguse, maisha yako ibadilike. Wale mlikuja kuniona, pole sana, lakini wale wamekuja sababu ya Jesus, niko na wewe hapa kwa hapa, niko na wewe hapa kwa hapa. Nitahakikisha leo hautoki hapa kabla hujabarikiwa. Najua kuna watu wamekuja kujionea huyo mtu, lakini kuna watu wamekuja wanasema I wish anaweza niguza tu kidogo, kwa maana umesalimiwa na waganga wa aina yote. Kuna walikusalimia wakaenda kuongea kwa maji ya waganga ili wakamate kazi ya mikono yako. Wale ambao umehost, mtu akatoka na huko ukampatia nyumba kwako, saa hii amebarikiwa kukuliko, na wewe uliyempatia nyumba mahali pa kulala, wewe bado unasononeka. Ninasema siku yako imefika. Hakuna mtu akujui Mshomoroni, hata wanajua nguo zote zile unavaa. Unavaa nguo za Safaricom na Zain zile zinapeanwa huku, na zile kofia ambazo ni za piracy, imepigwa picha kubwa ya Arsenal na imepigwa na hapa mabandani, ikiwa kuna jina kama hiyo. Ninasema kabla nimalizane na wewe, naongea na mtu hapa, majini yote ile imekukamata itakuwa imeondoka. Itaregeshwa. Anaongea na mtu hapa. Mamako alikaa nyumba ya matope, babako nyumba ya matope, wewe hautakaa nyumba ya matope, hapana. Kazi yako si kujionea TV, unaweza ukaonwa kwa TV. Ati ukiona kwa TV ni wakati watu wamekufa kumi kumi, wamekunywa steam engine. Wakati wanakufa sasa ndio unarekodiwa na kamera hapo, ukisema oh, hapa Mabandani, hapa Mshomoroni, hapa nini. Ninasema kabla hii mwaka ishe, hautakuwa hapa, utakuwa umesonga majuu. Nasema utakuwa umesonga majuu. Wangapi wanaamini waseme yes, waseme yes, waseme Jesus. Nimekuja sababu yako mama. Lazima utoe watoto kwa shule ya Kanju, wapeleke private, wasome vile unataka. Ya. Haleluya! Wale wanaabudu majini wamejaza manyumba na magari na maploti. Ninyi mnaabudu Roho Mtakatifu wa Mungu, hamuna chochote. Nimetumwa sababu yenu, nimetumwa sababu yenu, nimetumwa sababu yako, nimetumwa sababu yako. Nimekuja sababu ya mtu ambaye leo akikutana na Jesus, yera parabo saka yarobo shalala lalabo repepebebebebebe. Are you ready? Biblia inasema na Petro akajaribu kutega samaki usiku mzima na hakupata. Wakati Yesu alikuja akamwambia songesha, Petro akavua samaki karibu merikebu izame. Nimekuja kuambia watu, mtavua makastomers, mtavua makastomers,
Was on his wheelchair. Now he's pushing his own. Hapana kabisa. Hii ndio unakalia. Twende. Twende kabisa.
Hey! Hey! Umeamini?
Gari yako ile ulikuwa unakalia. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Unapiga nduru yako.
Na sasa ni mzee.
Hawezi tembea.
Daudi kasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee.
Lala chini. Huyo ako sawa.
Sijawahi ona mwenye yake ameacha
Hawezi tembea mama. Ngoja, hawezi tembea.
wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani.
Tosha, anatembea saa hii. Ondoka tu mama.
Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu.
Baba. Baba ninakupa mtoto miguu.
Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu.
Simama atembee. Simama toto, simama. Simama. Simama hapa, hapo.
Akiombea Yesu.
Hapo. Simama.
Kuja sasa, kuja.
Wewe kuja. Tembea hapa.
Tembea.
Tembea hapa. Tembea, twende. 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 Twende.
Mama, mama, umeamini kabisa.
Nimeamini, nimeamini kabisa.
Unataka kuona akitembea?
Amen.
Basi, twende toto. Twende na huku, twende na huku.
Kuja.
Ni atia? Ni atia? Ndio. Kila sauti ikasemekana ni kazi. Na watu wakaona nikikuombea nikikushika hivi. Na nikaambia mtazamaji kwa maana sema baba.
This was one of the many miracles that was witnessed in Kayole Crusade.
Ba. A. Deaf and deaf. Hasikiangi, haongeangi. Hasikiangi, haongeangi.
This boy was totally dumb and deaf, and after being prayed for by the man of God, he started to hear and talk. It was so amazing.
A. Sema A. A. Sema A. A. Sema baba. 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 Sasa. Sema sasa. Ah, sasa. Kwani unamjua? Unamjua? Ni nani?
Tunakuja naye tulitoka Children's Home yenye
Funga hii jicho. Funga hii jicho nifungue hii. Inafunguka. Unaniona? Kabisa. Ni haya. Sasa.
Ndĩrona thitima ndune.
Tosha, angalia mimi. Fanya vile nafanya. Fanya vile nafanya. Haya. Hii ni rangi ya white.
Rangi ya haya. Hii ni nini?
Ni white.
Unaniona?
Ndio.
Nishike. Ni rangi gani?
Hiyo ni kama nyeusi hivi.
Angalia vizuri.
Nyekundu.
Tangu azaliwe hajaiona. Hajawahi ona ever. Okay. Hapa niko. Kuja. Niangalie. Angalia mimi. Angalia mimi. Kuja hapa niko. Toto. Kuja hapa niko. Tafuta mami, tafuta mami. Enda kwa mami. Enda kwa mami.
House.
Toto, niangalie. Fanya vile ninafanya. Mama, tangu azaliwe.
Hajawahi ona.
Sasa atasoma. Umempeleka hospitali ngapi?
Kenyatta, Lions na.
Look at this baby. Angalia macho vile inakaa. Toto. Eh? Toto. Kuja. Kuja, kimbia. Angalia mimi, fanya hivi. Hivi. Hivi, hivi, hivi. Aha. Fanya hivi. Hivi. Anajua marangi. Tena alijulia wapi? Hii ni nini? Hii ni nini?
Sijui.
Oh. Oh, hii anajua. Hii ni nini?
Sijui.
Sababu hajawahi ona, ndio hajui. Hii inaitwa kalai. Kalai? Sema kalai. Ni ya rangi ya blue. Hii ni rangi ya haya.
Blue.
Sasa hiyo ni ya blue. Na hii ni rangi gani? Haya. Hii ni rangi ya white inaitwa bahasha. Rangi ya haya. Hii ni nini?
Rangi ya white.
Kutoka Embakasi.
Shida ya mtoto ilikuwa gani?
Macho.
Tangu lini?
Tangu kuzaliwa.
Alizaliwa hivyo? Umempeleka hospitali gani na gani?
Kenyatta, Kikuyu, Lions. Kikuyu.
Wakakwambia it is over.
Wakaniambia mtoto anafaa kufanyiwa operation.
Na sasa?
Anaona.
Na sasa? Kisha wote upewe maji uoge macho. Unaona nini? Angalia jua. Akawea. Sasa nataka ufanye hivi, uchukue maji. Uko na maji hapo? Nataka uoge hiyo macho yako, ndio ninataka kuombea. Fanya haraka, uko na maji hapo? Sawa, tunaomba saa. Are you ready? Haya, wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu ninakemea. Nakamata kila mapepo yote maeneo.
Mimi nimetembea kwa kanga mpaka nimechoka sababu ya mashida mingi.
Oh. Okay.
Kuna jirani yangu ameniambia kuna mhubiri huku anaombea mtu mwenye aoni mpaka anaanza kuona, mwenye aongei mpaka anaanza kuongea. Hebu tujaribu bahati yetu, inaonekana iko kwa Mungu. Mama yangu tumemtembelea, tumechoma pesa, lakini alikuwa anatembea. But alifika mahali akakonjeka, miguu zikafura, siku hizi ni kiwete, hatembei, ako nyumbani.
Ako wapi? Uko na simu? Kuna mtu ambaye ako na simu nyumbani?
Ndio.
Kwa mama.
And
Piga saa hii atembee. Piga. Na uambie waende hapo karibu na mama. Na akiwa ako ndani ya nyumba wamtoe nje.
Nani ako karibu?
Pigia Josephine. Pigia Josephine. Kuna mtu anaitwa Josephine? Mama, kuna mtu anaitwa Josephine?
Semeji yangu.
Mwambie atatembea, ataondoa saa hii atembee. Mwambie hivyo.
Olachende sai usinjira tetaka iyi urulizi wali musaloko usube.
Hiyo yote.
Ndio kanisa.
Ya mwambie anaombewa saa hii.
Usai wa isai usai.
Nyasaye. Omwami.
Usinjiranga, sinjira pasi.
Sinjira, leta sasa.
Na uamini Mungu.
Mama, ninataka nikuombee usimame utembee. Uko tayari? Uko tayari mama? Nataka nikuombee usimame utembee. Uko tayari? Haya, sasa ninaomba. Weka simu kwa masikio nikiomba.
Baba, katika jina la Yesu, inarejesha miguu iliyolemaa, inarejesha miguu imepelekwa kulala, inarejesha miguu ambayo imerogwa, inarejesha uwete wa huyu mama, inaondoa hiyo uwete katika jina la Yesu. Natuma anointing, natuma upako, natuma power, natuma upako, inakemea arthritis, nakemea uwete, nakemea magonjwa, high blood pressure, nakemea magonjwa kuanzia sasa, na pepo iondoke, na pepo iondoke, na pepo iondoke.
Sara, habari yako? Sasa guza miguu yako na mikono. Guza miguu yako na mikono. Guza, guza. Guza hapa kwa magoti, umeguza? Haya, guza kwa kiuno, umeguza? Sasa fanya hivi, simama na utembee. Mama, umesimama? Halo? Mwambie atupe mapigo atembee.
Halo?
Si ya kununua gari.
Ya kununua gari.
Umepeleka kwa waganga.
Kwa waganga. Mpaka sasa hata hizo mateni hatujamaliza kulipa.
Ya waganga.
Tulichukua maloni kila mtu na tuko watoto 8. Na bado tunalipa hizo madeni sababu tunaenda kwa waganga ili mama atembe. Lakini Mungu anaweza.
Sasa yeye anatembea tembea huko. Amekwambia ametupa chuma.
Amesema ametupa chini.
Amekaa na chuma miaka ngapi?
Ni kama 2 years akiwa na vichuma kwa miguu.
Waganga umepeana kama how much money?
Ni mingi sana. Hata ukangani nimefika. Tukatoa manguo. Kuna maji tukanawa. Tumefanya kila aina ya vitu. Nikaenda kupanda madawa nikiwa uji kwa boma ili mama atembee, lakini tulishindwa. Mungu anaweza na anatenda. Nimeamini.
Pigia Yesu
Zote tunaimba ni Yesu ni Bwana. Usiku na mchana tunaimba Yesu ni Bwana. Malaika wanaimba huko mbinguni Yesu ni Bwana. Wanaimba na kusifu na kushukuru Yesu ni Bwana. Kubali ukatae shauri yako Yesu ni Bwana. Amenibadilisha Yesu. Yesu ni Bwana.
Nililetwa hapa, nilikuwa hapa juzi, nililetwa hapa na jirani yangu ndiye alinionyesha huku. Sasa nilikuwa hapa juzi ukaniambia nirudi leo. Sasa bila tulikuwa naye nikamwambia asiende pale popote, la tukuje tu hapa.
Ili mama akiwa Kakamega.
Kwa imani yetu atembee.
Na sasa
anatembea.
Nikasema
Zaidi. Sasa tulikutana tukiwa kwenye World. Mumekaa na your husband miaka ngapi? Sasa
Very happy, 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 happy.
Miaka 6 bila mtoto.
6 years Bila mtoto. Sijui hata niseme nini. Ni Mungu tu peke yake. Only God.
You see, this woman stayed for 6 years. Now, in marriage, 6 years without a child, inakuwa aje?
Ngumu sana.
Eh?
Ngumu sana. Nimelia lakini Mungu amenipanguza machozi yangu. Hakika niko na furaha, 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 furaha katika nyumba yangu, katika ndoa yangu. Hata mzee ako na furaha kabisa kabisa. Juu wale wamekuwa wakinicheka, Mungu amewaibisha. Saa hii furaha
Huyu ni mtoto namba 95 kati ya wale watoto wamezaliwa hapa kimuujiza
yangu.
Utairudi nyuma.
Sitawahi rudi nyuma. Hata wanikataze nisikuje GDM, nitakuja. Hata kama ni mdogo tutakuwa tunakuja tutukuze Mungu. Hiyo tu.
Zambe papa na yo kakombo na yo na sakolelo yo papa enalingi na monana biso. Zambe papa na yo kakombo na yo na sakolelo yo papa e. Zambe papa na yo kakombo na yo na sakolelo yo papa enalingi na monana biso.
Mama yake.
Wewe ni mama yake?
Ndio.
Umetoka Chakmega.
Ndio. Kwanza first born.
Alikuwa amekaa miaka ngapi bila children?
Miaka 6.
Halafu
Sasa tumeshukuru sana vile.
umeshangaa.
Wacha tu, hata vile aliniambia nilifurahi, nikafurahi, nikaimba, nikaimba kweli kweli.
Ukasema lazima nikanyage huko nikaone huyo apostle.
Ndio siku ya kwanza kukuja.
Ulikuwa umeuziwa mafuta lita ngapi? Ulikuwa umeuziwa mafuta lita ngapi na apostle ili upate mtoto?
Mara nyingi
Kuuziwa lita mafuta, kuuziwa lita ngapi za mafuta?
sijawahi uziwa mafuta hapa. Sijawahi uziwa, ni single touch. Hiyo tu.
Single.
Single touch.
Unaambiwa enda leo.
Yes.
Leo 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 leo.
Yes.
Uko sawa niko sawa.
Niko
Enda leo.
Watu walikuwa wanasema huyu msichana alifanya harusi, ni nini inafanyika? Harusi ilikuwa tu ya bure. Sasa nilikuwa naomba tu, nasema Mungu nisaidie, sina yenye naweza sema. Lakini vile mzee wa msichana alinipigia simu akasema, mama, mambo iko mazuri. Nilifurahia nikasema tu Mungu, kumbe uko na mimi.
nimepigwa vita kabisa, lakini nayo nimesimama na Mungu. Amen. Pia apostle, sijui kama nitawahi msahau. Kupitia Mungu, kupitia kwa apostle ameweza kuniinua. Nimekuwa nikipigwa vita nampigia simu. Nimekuwa nikisumbua apostle hata mara 3 kwa siku, lakini siku give up. Nilikuwa nasema hata akatae kushika nitapiga. Akiniambia andika message, siandiki message, ninapiga jioni. Hivyo tu. Hadi mpaka nikienda Kenyatta siku ya mwisho ya mwisho, nikamwambia apostle, mi bado tunahitaji maombi yako. Sichoki, utaniombea.
Sasa wewe ndio ulinipigia simu ukienda leba.
Yes. Nikakupigia apostle, nikakuwa
Ulileba dakika ngapi?
only 20 minutes.
Sababu ulinipigia apostle ndio mimi huyu Kenyatta.
Yes.
Nikakwambia dada, saa hii ninaomba. The next minute nasikia hello apostle, kijana amekuja. Unajua hata wengine sijuangi. Sasa ndio ninaona kumbe ni huyu.
Kumbe ni
Sasa hii ni seed nimepanda huyu mtoto hata wahi kuwa maskini miaka yake yote. Inaitwa seed ya prophet.
Amen.
You are blessed.
Amen. Amen. Even you, I'm praying for you. God to give you power and power so that you can heal so many people, those who don't have children. May you touch them, even a single touch, so that they can be blessed like me.
Single mtoto kama huyu Mwambie ati mtu hawezi pata mtoto. Atakuuliza unaongea kuhusu Mungu gani? Ati Mungu anataka tugoje wapi? Mungu anataka tukimbie kwa madhabahu ya Mungu, tupate mchungaji yako sawa, na sisi tuwe sawa, na tuombe maombi sawa, na tutoe sadaka sawa. Mungu atakangi ukorokora. You are blessed. Nini unalia?
Nilikuona usiku jana.
Uliniona usiku jana?
Ukiombea mtoto ambao amekaa miaka 4 bila kuona. Bila Isaac wangu atatembea. Isaac ataongezea kilo. Isaac ataongea katika jina la Yesu. Nitakuja hapa, mimi sikuwa hata nilikuwa najiuliza GBS kwa nini sikuwa ninaiangalia. Nilifungulia tu cha nikakuona. Nikaona mtoto akiwa amekaa chini, ukammwagilia mafuta, mtoto akatembea akaanza kuimba.
Somebody say Jesus. Somebody say Jesus. Somebody say Jesus. Somebody say Savior. Somebody say Redeemer. Somebody say Jesus. Power.
Li?
Wacha nikuulize swali mama. Huyu mtoto wakati ulikuwa umembeba mimba, ulitaka kuitoa?
Hapana.
Niongeleshe ukweli. Daktari alikuambia mtoto ako na complications. Daktari alikuambia mtoto ako na complications akiwa ndani ya tumbo. Alikwambia akudunge dawa mtoto atoke.
Kuna shindano alikuwa nimeniambia atanidunga, nimekumbuka.
Alikudunga?
Hakunikumbuka.
Usinidanganye. Alikudunga?
Nilidungwa hiyo shindano kwa mkono.
Wewe. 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 Huyu mtoto aliharibiwa na hiyo shindano.
Mungu wangu.
Na sasa hiyo shindano nataka niitoe.
Ndio katika.
Kuja. Toe. Kuna viungo hana. Ha? Walikwambia waliona ni kama miguu haijaform.
Haijaform vizuri, na pia njia yake ya chakula iko na shida. Tumbo yake imeinama, haiwezi kuweka chakula, huwa anatapika kila mara.
Imeisha. Mtoe hii socks. Hata kufa. Bas mkunje miguu. Aya, laza hapa. Laza chini kabisa. Mase, nifungulie tumbo. Nipe maji kidogo. Hapo tu. Na miguu. Kuja mama, usimame mbele yangu huku. Twende kwa mama. Look at the way what the devil has done. Angalia. Hata endangi choo. Mlaze hapo, mlaze tu hapo. Mama hatakufa, ataishi. Kwa mnakufanga na hiyo.
Watu kwetu wanakufa na hiyo.
Piga magoti hapo, uiache hapa. Kwani hata kutembea uwezi?
Sasa hii mguu hii imeleta hapa shida yote. Sasa inagandana, inakuwa shida.
Ndio unatembea hivyo.
Ndio natembea hivyo sasa.
Utakimbia saa hii kama ishara ya kwamba ukipona In the name of Jesus. Tosha, wacha awekwe mguu. Kuja kidogo mama. Tosha, wacha awekwe damu. Ya iko mama, simama mara moja. Simama haraka. Simama, simama, simama. Tosha. Tembea hapa. Tembea. Panda hapa haraka. Panda kabisa. Panda kabisa mama, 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 mama. Kimbilia hapa. Kimbilia huko. Kimbia. Kimbia mama, kimbia kabisa. Wacha akimbie. You're so happy. Mama, ni nini?
Ni furaha.
You're so happy. Maisha.
Ni maisha, asante sana.
Oh my gosh, she's so happy. Kile kilichotokea, baba yenu alikuwa na pesa sana.
Yes, sir.
A lot of money.
Yes, sir.
Which school did you school?
I went to school in Uganda.
Yeah, because your father was a leader. He had a lot of money.
Yes, sir.
But sasa problem ikatokea. Wakati vita ilianza.
Ndio sir.
Eh?
Ndio.
Wale waliachwa nyumbani wakaanza kung'ang'ania hiyo mashamba.
Ndio. Ndio sir.
Eh?
Ndio sir.
Ikasemekana babako ili arudishiwe shamba, they must perform some rituals ambazo walikataa as a Christian. He was a Catholic.
Yes, yeah, yes, he was a Catholic.
Yeah, he refused.
Yes.
And since that time he refused. He has so many learned people, but they cannot help themselves.
Yes. Yes, yeah. Tuko kwa shida, pastor. Naishi kwa maisha ya shida, hata hiyo mali iliisha. Ni plot tu imebaki ya Eldoret peke yake. Na sasa tunang'ang'ania manake baba alikuwa na wanawake wawili. Sasa wamekataa tusiende Ukambani kule. Wanasema huko mama yetu alikuwa wa pili, hatuwezi rithi ile mali, na wanataka tugawane plot ya tuko na Eldoret.
Sasa hiyo imepiganwa sana. Na sababu nyinyi hamjui uchawi, na ule mnapigana naye yako Ukambani, yeye anarusha mishale kwenyu.
Yes. Yes.
Because nyinyi mko Nairobi, nyinyi mabontao.
That's right. Yes.
Sasa yeye anajua, lakini nyinyi hamjui. Na your lack of acknowledgement of a certain phenomenon does not justify its inexistence. Your failure to accept the existence of a certain phenomenon does not justify its inexistence. Kutojua kwako ya kwamba uchawi iko haifanyi uchawi isiwe. Hata ikiwa hujui uchawi iko iko. Hata ukiwa hujui watu wanarogwa wanakufa wanarogwa. Hata usomee juu chini chini ya wapi Amerika kila mahali, hiyo inakusumbua.
Yes.
Sasa wamefanya watoto wenyu wote wawe useless.
Yes, sir.
Sasa ili wawanyang'anye hiyo, wameamua kuwaua na hiyo magonjwa.
Oh.
Unapata mwingine ako na ugonjwa, mzee hana.
Yes, hatuna sisi, tumerudi kwetu sisi wote, pastor.
Let me ask you, nani alikuwa daktari kwenyu? Ama nurse?
Daktari ni kazi yangu alikuwanga.
Okay. Yanakusaidia. Alitoka.
Ako mbali.
Sasa wewe ndio utakuwa star, eh? Wewe ndio utakuwa mama wa boma. Wewe ndio utakuwa mkubwa. Nimekubali. Kuna mtu aliudhi maisha yako, mwanaume.
Eh.
Ni baba ya watoto wako.
Eh.
Alikuacha.
Hajaniwacha.
Ni nini?
Anakuwa na roho ya hasira.
Anakutukana, anakumistreat, anakuchapa. Unaitwa nani?
Jane.
Jenny.
Jenny.
Ah?
Jerry.
Mama Maina ni nani?
Ni mama ya mzee.
Eh?
Mama ya mzee.
Mzee wako anaitwa nani?
Muriuki.
Muriuki.
Mm.
Wako na brother anaitwa Maina.
Eh.
Kwani mamake hakukupenda?
Naona
Kwani ulichukiwa kwa hiyo jamii? Kuna wakati ulikuwa umetoroka, ukakaa, wakamtafutia mke mwingine, akakwambia kwamba usipoenda atoa mke mwingine.
Eh. Eh. Kweli.
Ha? Na baadaye akwambia walipata mtoto na yeye, si ndio?
Eh. Eh.
Tangu wakati huo roho yako ikawa mgonjwa.
Eh.
Sasa naongea unakuwaga na blood pressure.
Ni kweli. Ni kweli.
Ha?
Eh.
Mungu anaenda kukuponya saa hii. Na Mungu anaenda kurestore mume wako kutoka mikononi mwa maadui. Na kitu ya tatu, Mungu anaenda kukusaidia. Kuna nyumba mlikuwa mnajenga, eh?
Kweli. Eh. Eh.
Ikafika kwa rento.
Eh.
Ha?
Eh.
Kuna nyumba mlikuwa mnajenga ikafika kwa rento.
Eh.
Mungu anaenda kukusaidia na hiyo nyumba mtamaliza.
Ni kweli.
Hiyo nyumba mama mtamaliza. High blood pressure inafika mwisho. Umekuwa na problem ya bleeding.
Eh.
Ha?
Eh.
Bleeding inafika mwisho. Umekuwa na shida ya kufura mikono.
Eh.
Ukipata pesa inapotea.
Ni kweli.
Mama, ulikuwa umeweka biashara gani? Juu naona yeye ni mwanabiashara ya soko.
Ya soko.
Wapi?
Kuluma.
Huruma.
Eh.
Na saa hii iliisha.
Iliisha.
Mungu anaenda kurestore biashara yako. Hiyo biashara yako iliisha wakati ulienda ukapata mtu amekunia mavi kwa kibanda yako.
Eh, ni hivyo.
Ya, sasa tena na Mungu ananiambia kuna problem unakuwa nao ndani ya tumbo. Unasikia vitu zikikuchoma choma.
Eh, huku inateremka.
Hebu inua mikono tu, inatoka. Ndio inaenda.
Shangaza dunia, haleluya. Usilie, usilie.
Kwani kwa hivyo unang'ang'ania shamba Gicagi na mtu anaitwa Kadhurima?
Iko mtu analeta shida kwa sababu hapa
Kwani ulichukua paka unamkata? Ulikimbiza yeye.
nilikuwa tumechokosana
Ulikimbiza yeye na paka.
Akwambia utaniona.
Ndio.
Ya?
Ndio aliniambia hivyo.
Akasema atakupea kwa Njuri Ncheke. Akakuitia mzee anaitwa Duranira.
Ndio.
Duranira akasema watakulaani.
Wananiitia hisia.
Isiolo ni nini Moses?
Watu wa laana.
Watu walaani Isiolo. So ukapigana na
Na wao.
alafu Duranira akaenda akanena. Ndio sababu ni kuroga, ndio hii kichwa hivi. Sasa hii ni mambo ya Meru.
Ndio.
Mke wako wa kwanza alienda wapi?
Alienda.
Alienda wapi mke wako wa kwanza?
Nilikuwa ninaoa tukawasana na yeye. Nilikuwa ninaoa huyo tukawasa.
Na Kinya. Kinya alienda wapi?
Hiyo ndio nilikuwa nimewasa yeye.
Kinya.
Ndio.
Ni mara ya kwanza kuja hapa.
Ni mara yangu ya kwanza.
Ukaachana na Kinya.
Ndio.
Na mliachana ukifukuza yeye na panga.
Ananiitia watu wa laana.
Usijali, utasaidika. Nani alikatakata ng'ombe?
Mtu mwingine yuko hapo kijijini.
Alikatakata ng'ombe.
Ndio.
Kupata ng'ombe imekatwa na amebeba mkia.
Ndio. Hiyo mkia ninaonanga
Kobia ni nani?
ni ndugu ya babangu.
Ndugu ya babako. Kwa nini wamebishania hiyo shamba na babako miaka hii yote?
Wako na visani na saa.
Ni kwa nini? Kwani kuka yanyu alikuwa na wake wawili?
Mmoja ako na wawili babangu.
Sasa Kobia ni wa nani? Ni ndugu kabisa.
Kofi ni ndugu yake kabisa. Mama step mother.
Oh, step mother. So anapigania shamba ya mamake.
Ndio.
Anasema nyinyi mligawiwa shamba kubwa.
Ndio.
Na ndiye alileta Iroria na wakulima kwa shamba.
Ndio. Ndio.
Ha? Si ndio? Hapo ninaona wameita wazee wachinje mbuzi kazikwa ikiwa mzima. Uliona au ishara wameita mbuzi kachinjwa? Ama ukuweza kupatana na hiyo.
Sikuwa nikifuatana na wao.
Sasa usiende kuleta vita huko, lakini unisikize kabisa.
Ndio. Ndio.
Hiyo mapepo nimeimaliza saa hii. Kulingana na power ile nimepewa, hiyo mashetani naimaliza saa hii. Na hiyo uchawi imeisha saa hii. Na hiyo mapepo imeisha saa hii. Na hiyo wazimu imeisha saa hii. Fungua mzee, fungua, fungua akili yake. Basha, yogwa. Eta, eta na arua. Eta na arua, na arua, na arua, na arua. Na arua. Yogwa. Mulungu ni agweka bwega. Ya habari yako mzee?
Nzuri sana.
Ni nini unatafuta?
Mimi mchungaji,
Ulikuwa umeoa ukafukuza mke wa kwanza,
ndio, ndio,
alafu ukaoa wa pili, ukafukuza akiwa na mimba.
ndio, ndio,
Wewe ninauliza, ukaoa watatu, akawa alikuwa mke wa wenyewe.
ndio, ndio,
Mwenye mke akakupigia simu akwambia uachane na mke wake, akwambia tutaonana.
ndio, ndio,
Kuanzia hapo ukapata kisirani cha ile kazi yote ambayo umekuwa ukitafuta.
ndio pastor, ndio pastor,
Hata saa hii juzi ulifutwa kazi.
ni hivyo kweli pastor, ndio.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa ninafanya kama supervisor in okay, nilikuwa nafanya kazi kwa greenhouse.
Kwa kampuni ya irrigation.
Exactly.
Wewe ndio ulikuwa una irrigate.
Exactly.
Unafunza watu jinsi ya kuweka hizo vitu na kuirrigate horticultural industry.
Exactly. Yeah, pastor.
Kampuni gani?
Ilikuwa yajenga Karume.
Jenga Karume.
Yeah.
Ningetaka nikuombee urudi huko.
Alafu nikapata okay, katika mwaka huu mwezi wa pili nikapata fursa ya kupanda ndege kwenda Rwanda kazi. Alafu baada ya 4 days huyo jamaa akapeleka baba yake kwa nafasi yangu. Then all of a sudden mwezi wa 7 mwaka huu tena nikapigiwa simu na director kutoka Rwanda ati natakana tena nipande ndege niende huko tena. Akatoka akapeleka, okay, akatoka akapeleka, okay,
Kuna kampuni mnadili nayo inaitwa Agro IFAD.
exactly, yeah.
IFAD ndio unadili nayo. Nitakuombea sasa hiyo upokee favor IFAD. Bwana amenena na unaenda kusaidika.
Asante.
So yeye anakaa akichukua watu, sijali, you are next. Ndege yako utaenda.
Amen. Asante.
Ya, na usivamie vamie wasichana wenyewe hovyo hovyo.
Asante.
Na usitudike tudike watu mimba ovyo ovyo, au si mpira.
Amen.
Na Mungu anaenda kukusaidia.
Amen.
Na sasa kati ya hao watu watatu ambao ulikuwa nao, ni nani mke wako?
Rachel
Ako wapi?
ako kazini saizi.
Uache kutesa Recho.
Amen.
Sawa sawa.
Asante.
Uko na simu?
Ndio niko na simu.
Anakupenda.
Ndio.
Wewe ndio unamharasi. Mwandikie message saa hii I love you na unionyeshe. Na ufanye haraka ili Mungu akusaidie.
Amen.
Piga magoti. Sina time ya kuelezea habari yako madam.
Nzuri sana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna shida kubwa imekuwa kwa familia yenu.
Ndio.
Kitu ya kwanza, wasichana waole wangu.
Ni kweli.
Kitu ya pili, ndugu zenu wanakunywa sana.
Mmoja.
Mmoja anakunywa kabisa hadi anakosana na wazazi.
Ndio. Ndio.
Kitu ya tatu, kuna kesi iko huko ya shamba ambao ndugu yako anataka agawiwe.
Ndio. Ndio. Amefariki.
Anapigana na nani?
Na ndugu mwingine na ndio.
Baba alienda. So ni mandugu wawili wanapigana.
Watatu.
Wanapigania shamba moja ya baba yenu.
Ndio.
Kesi ambayo imefanya hata wazee wa kijiji waingilie.
Ndio.
Kesi ambayo hata mlienda nyumbani mama yako akakasirika sana.
Ndio.
Mama yako akasema hata mtu anazaanga watoto na wanakufa.
Ni kweli.
Mwanamuru ni ashiragia mwana na akua.
Ni kweli.
Si ndio?
Yes.
Kutoka wakati huo madamu ndio mama yenu aliwalaani bila kujua.
Yeah.
Tangu wakati huo madam, pesa ukuzangi na mikono.
Ndio.
Unaonanga ikipita.
Ndio.
Umeolewa?
Hapana.
Nini ilifanyika?
Sijui.
Mchumba ule mlikuwa mnachumbiana,
Sijai muona.
mliachana?
Ndio.
Mama yako alikasirika sana. Unakumbuka hiyo siku?
Ndio.
Alitaka hata kuvua nguo.
Yes.
Anaitwa nani? It's okay. It's okay, usimuondoe hapo. Kwa maana malaika amesimama hapo. Encourage. Anaitwa nani mama?
Lois.
Lois nani?
Kanini.
Eh?
Kanini.
Ka?
Kanini.
Kanini? Nani alimrudisha nguo wakati alikuwa anataka kuvua nguo walaani?
Sijui.
Lakini wewe ulikuwa akiongea hiyo maneno.
Alikuwa na hasira.
Mnaweza rudi nyumbani mwambie mama yenu pole.
Tunaweza. Lakini hatupatani sisi wote.
Nataka wewe uende uombe msamaha kwa mama yako.
Ndio.
Kwa maana msipotii mamako na babako, siku zako zinakuwa za mateso.
Ndio.
Sasa nataka uende uombe msamaha kwa niaba ya ndugu zako na dada zako.
Ndio. Ndio.
Sasa hii ninaongea, ningetaka kuuliza, ungetaka kwenda nchi gani?
Dubai.
Ushai apply kazi?
Hapana.
Ungetaka kwenda?
Ndio.
Ukifanya hivyo unaenda.
Ndio.
Wakilisha ndugu zako hapa.
Ndio.
Wakilisha ndugu zako hapa uwaombe.
Ndio.
In Jesus name. Habari yako?
Usilie, usilie, usilie wewe.
Habari yako mama?
Mzuri sana.
Kuna shida ilitokea ya Kitate.
Tulinunua, lakini huyu mtu akaanza kusema ile pesa tulimpea hakutosheka na hiyo tumuongeze.
Ilikuwa pesa ngapi?
Ilikuwa 60,000.
Hiyo plot iko wapi?
Iko Mlolongo.
Mlolongo. Huyo mzee ameona watu wengine ambao wanataka kutoa pesa nyingi. Ile siku mlikuwa muende mpewe share holding, hiyo share certificate, ndio kisirani ilianza.
Ndio basi.
Si ndio?
Ndio.
Kwanza mliambiwa mtoe 4,000 ya kuprocess.
Ndio basi.
Mama, kwani unakuanga na high blood pressure?
Nasikianga saa zingine joto sana.
Sasa na unasikia ni kama unanyongwa na kufaint.
Ndio basi. Ndio.
Ndugu zako wote wako hai?
Hapana, watatu walikufa.
Na hao ndugu walikufa wanakutembeleanga kwa ndoto.
Hata baba wangu hata mama wangu.
Ya, na sasa hizo ndoto wakikutembelea mara nyingi unaona wakikula nyama.
Ndio basi.
Na hiyo ni roho ya kifo ambayo imekuwa ikikuandama. Ama unaitwa nani?
Naitwa Jane.
Je, nani?
Mwanao.
Mwenyewe. Mutembei alienda wapi?
Alikufa.
Mutembei alikufa.
Ndio.
Ndiye alikuwa mkubwa.
Ndio.
Mtembei.
Ndio.
Musyoka alienda wapi?
Msiokane kazini yangu na yako tu.
Ako mlevi kupindukia. Maroho zinaandama hiyo familia yenu.
Sana.
Na hizo maroho zinaandama ndizo zinafanya wewe usifanikiwe.
Pastor.
Kwa maana babako aling'ang'ania sana shamba ya ukoo wao kwa zile jamii zilizokuweko.
Ndio. Ndio.
Wakawa wanataka njia itengenezwe katikati ya shamba yenu.
Ndio.
Babako akafunga, wakamwambia ataona.
Ndio. Ndio.
Alilala hakuamka,
Alikimbizwa hospitali akifikishwa akakufa.
kakuwa amedeti.
Ndio.
Sawa. Sasa wewe ndio utakuwa mkubwa, wewe ndio utakuwa queen, wewe ndio utakuwa kiongozi, wewe ndio utakuwa sonko, na wewe utakuwa na eka mbili kise hiyo huko Kitengela.
Amen. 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 Amen.
Mungu atakupatia. Unanisikiza mama?
Ndio.
Hiyo shamba itakuja mikononi mwako, kisha utaiuza mara kama 5 na utanunua ingine, na Mungu anaenda kukusaidia.
Amen. Amen. Ndio. Amen.
Magonjwa ya kizunguzungu na kufura mikono na miguu haitapatikana tena katika maisha yako.
Amen.
Bwana anaenda kukuneemisha.
Amen.
Kuna watu ambao wamekatalia pesa yako na Mungu anaenda kuifungua.
Ndio.
Na huyu mzee atauza, anataka kumuongezea ifike 100,000, si ndio?
Amen. Ndio basi. Ndio.
Anaitisha 40,000. Lakini saa hii nimeamurisha, kwa maana wakati aliwauzia hiyo shamba haikuwa imefikisha hiyo bei. Saa hii ameona watu wamekimbia hapo kununua, ndio ameanza kisirani.
Ndio. Ndio.
Mungu anaenda kukusaidia.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu nimemfungua. In Jesus name. Mama, tafuta sadaka kidogo, utakuja nayo kwa madhabahu. Kwa nini? Sababu ni vita ya kifedha.
Ndio.
Ikiwa ameenda kwa mganga, wewe naye utoe yako kwa Mungu, mwende through, alafu mimi nipate anointing tu ya kuombea.
Ndio.
Basi hapo unafunguliwa in the name of Jesus.
Ndio. Amen.
Mzee ako wapi?
Amen. Ako kazini.
Au kazini?
Ndio.
Mimi naona alikuwa anataka kununua pickup.
Alinunua pickup ikakwama imesimama.
Ikakwama ikasimama.
Akanunua Nissan matatu ikasimama, akataka kuiuza akakosa wateja.
Ikakwama ikasimama.
Mtu akija akiangalia anaipenda, lakini anasema endelete pesa, alete, anapotea kabisa.
Saa hii naongea mama, unaweza pata shilingi 2,000.
Kesho.
Si kesho Friday.
Amen.
Unaishi wapi?
Mlolongo.
Lakini unaweza tuma kwa M-Pesa.
Ndio. Ndio.
Sawa. Kwa nini nakwambia utoe hiyo pesa? Unapigana vita ya groups tatu. Group ya kwanza ni huyo ambaye mwenye shamba yako. Group ya pili ni vitu zile mko nazo zinafilisika. Group ya tatu ni wale waliokufa wanakutembelea.
Ndio.
Na ndio naona watoto wanakuwa wagonjwa ovyo ovyo.
Ndio.
Naona kuna mtu ana bleed sana mapua.
Ni msichana wangu ako secondary.
Ako secondary, anaitwa nani?
Anaitwa Lilian.
Na hiyo damu anazaa kubleed sana akikaribia mtihani.
Ndio.
Ako form what?
Kwa form 4.
Anafanya hii KCSE.
Ndio.
Ninasema atapita. Alikuwa anapita vizuri.
Ndio.
Wakati hiyo shida ilianza, akaanza kudrop.
Ndio.
Kila wakati akija nyumbani analia na kuambia hajui ni nini.
Anakuwa tu mgonjwa.
Saa hii ninaongea akili yake imerudi, afya yake imerudi, bleeding haitawahi patikana, na kuanzia hapo kisirani imeisha. In the name of Jesus. Kuja upige magoti hapo utetee jamii yenu. Habari yako mama?
Jina yangu ni Veronica Wanjiru na nikiwa kwangu kwa nyumba nilianza kubleed, kupelekwa Radiant, nikasemekana siwezi nikalala bila kufanyiwa operation.
Mwambie apostle ameniambia saa hii huna
Mama anaitwa Eli alipigia Apostle simu akamwambia ako na mama mgonjwa sana na anatakikana kufanyiwa operation.
na ukipeleka ulikuwa damu imejaa kwa yaani alichukua in a pool of blood, yaani kwa kisima ya damu ilienda damu
Nikaitishwa 60,000, nilikuwa na 5,000. Wakaniambia hiyo labda niende Kiambu, daktari atanitengenezea vile nitaenda na nitengenezwe.
hata wakashindwa ini inabebanga Ulipelekwa na gari gani?
Kuenda Irene alikuwa tu anapigia Apostle simu na Apostle akasema hiyo operation yangu imefanyiwa na Mungu na mimi sikufanyiwa operation.
Mbio mbio. Taxi driver anaitwa Moru. Sasa ikiwa Moru natazama ule dada ulipeleka Kiambu Hospital, Moru hapo Pangani.
Bila nilienda Kiambu, ile siku ilikuwa ya Thursday nifanywe operation, ndiye nilipewa ruhusa.
Na aliponywa na Jesus.
Sasa kupatiwa ruhusa, nilirudi hapa kwa kanisa, nikakuja Apostle akaniombea na akaniambia nirudi tena nifanyiwe scanning tena, na nikaenda nikafanyiwa. Daktari akaniambia hii nini, hii scanning ya kwanza inaonekana ulikuwa na fibroid, lakini hii ingine hakuna fibroid.
Bas. Sasa ngoja, nimekukumbuka. Huyu msichana ni neighbor yako. Kwani huyu ni your mother?
Ni msichana wangu.
Wewe ndio ulipatikana kwa nyumba damu imemwagika, imemwagika kila mahali.
Ni mimi.
Ni wewe. Wewe ndiye wapangani.
Ni mimi.
Wewe ni wewe. Mganga wa kweli, mganga wa kweli ni Yesu. Mganga wa kweli ni Yesu. Mganga na zambe, mganga na zambe, mganga. Mganga na zambe, mganga. Mganga wa kweli, mganga wa kweli ni Yesu. Mganga wa kweli ni Yesu. Anaponya, anainua ni Yesu. Aondoa fibroid, anakuoparere, anakuponya ni Yesu. Mama, wewe ndiye nilipigiwa simu hadi sasa mko Kiambu, hadi sasa unaingizwa na masaa ya theater imeisha.
Ni mimi. Ni kweli.
Na nakumbuka Irene alipopiga nilimwambia Irene, hata usipige tena, we amini tu nimeomba. Tunakumbuka alikwambia hivyo?
Aliniambia.
Kwambia apostle ameniambia saa hii saa hii hakuna operation. Na sasa uko fibroid, huna fibroid sasa.
Sina.
He? Na ukipelekwa ulikuwa damu imejaa kwa nyumba. Yaani alichukuliwa in a pool of blood. Yaani kwa kisima ya damu. Amejaa damu. Damu imejaa. Hata wakashindwa hii ni fibroid aina gani na hananga. Ulipelekwa na gari gani?
Taxi.
Mbio mbio. Taxi driver anaitwa Moru. Sasa ikiwa Moru natazama ule dada ulipeleka Kiambu Hospital, Moru hapo Pangani. Ndiye huyu sasa ako fibroidless, hana. Na aliponywa na Jesus.
Msichana wangu alikuwa mgonjwa Esther Kahe, alafu kwenda kupimwa akagundua alikuwa positive.
Anaitwa nani?
Sasa mimi nikamwacha hapa Nairobi, mimi nikarudi kwetu Nyeri. My sister akamchukua akamleta hapa Flora.
Your sister anaitwa nani? Flora.
Yeah.
Akamleta hapa.
Ndio akaombewa kwenda kutestiwa, she was negative.
Oh my God. Kuna kitu hujaniambia. Huyu dada ili ajulikane ako positive.
Yeah.
Alikuwa ameambiwa na apostle aende ng'ambo.
Alikuwa anatakiwa aende kwenda kupimwa Beirut.
Nchi gani? Beirut. Sasa ameenda ile inaitwa clinical test. Sasa kwenda akapatikana ako positive.
Yeah.
Alafu ikawa sasa hawezi enda.
Akaambiwa hawezi enda, tukaenda mahali ingine akapimwa ikakuwa ni kama positive.
Ya.
Kwenda Mbagathi ikasemekana hakuna mashine. Kenyatta akapelekwa, ndio sasa wakakuja
Sasa akakuja hapa akaombewa, na nikasema lazima aende.
akaombewa. Yeah. Kwenda
Ilikuwa mwezi gani huo? Ama wiki ngapi?
ilikuwa mwezi ya 7 hivi.
Mwezi wa 7. Na sasa
Sasa alikuwa negative na ameenda.
ameenda tayari.
Thanksgiving for Esther Kahe's healing. She came here, according to the doctor, she was confirmed positive. She was supposed to go to Beirut for a job placement. After prayer, she got a job. But when she went for testing, they found that she's positive. So they took her to all those hospitals Mama has spoken about. Dakika ya mwisho, mama akachoka akarudi Nyeri. Akachukua sister yake Flora.
Nikamleta hapa.
Sister yake akamleta hapa. Baada ya maombi, nikamwambia tu dada, unaenda ni shetani anaona vile unaendelea, wanaita destiny distractors. Ndio amerusha hiyo ukimwi, lakini utaenda upimwe na utapatikana negative. Alipimiwa wapi?
Alirudiwa KNH.
Kenyatta National Hospital. Akapatikana amepona, akapeleka report na sasa ako Beirut. Oh my God, Esther Nairobi Kahe, ripota tunasoma ukiwa Beirut. God bless you.
Kwa majina naitwa Isidora Dhiambo. Nilikuja hapa on Tuesday nikaambia Apostle mtoto wangu amepotea for 2 weeks.
For how many weeks?
Apostle akaniambia nimempea wiki moja utapata mtoto wako. By Friday mi nilikuwa tu nimerelax juu nilikuwa nimeamini, akiniambia mtoto hajakufa, niliamini mtoto atakuja.
Yes. Na sasa nani alikuwa amekuelezea kwamba hapa mtu aliyepotea akiondoa anapatikana?
Okay, nilikuwa crusade huko AA, nikaona miujiza inatendeka huko, nikasema nitakuja Tuesday ni kuambie hiyo shida na ndio nilikuja ukaniambia mtoto
Ulikuwa umezunguka police station ngapi wakati huo?
hata siwezi kumbuka. Nilienda mpaka huko Industrial Area, nilienda Kiang'ombe, nilienda karibu kila mahali.
Police station. Nakumbuka hiyo Tuesday nikikwambia mtoto wako atachukuliwa atawekwa kwa police station. Unakumbuka?
Ndio.
Sasa ulimpata wapi na ni siku ya ngapi?
Walifanya tu kuniletea mpaka mahali ninaishi.
Siku gani?
Hiyo Friday asubuhi wakaniambia waweze wakanipatia mtoto kienyeji niende Pangani police station nimchukue.
Pangani.
Ndio, huko ndiye alipatikana.
Pangani.
Pangani.
Na unaishi wapi?
Naishi huko Lungalunga.
This woman came to GDM believing for her daughter after they discovered she had a kidney problem while undergoing a medical checkup for her visa to Dubai, a job which had been prophesied a week earlier in GDM by the man of God.
Juzi wakati nasema watu wanaenda ng'ambo. 2 weeks. Aliitiwa kazi Dubai. Maisha. Mama. Kusema madam.
Nimepiga simu saa hii hapa chini tena nikamwambia kama umeenda kupigwa picha, akaniambia ameangaliwa na akaniambia hakuna kitu saa hii.
5 minutes after we prayed for her daughter. Last week we prayed for her. Last week part 2. And she got a job in Dubai. And then when she went for testing, ile medical test wakamwambia kwamba akona kidney problems. Sasa ikawa hawezi enda Dubai. Sasa akaenda hospitali akapimwa akasemekana kuna hiyo. So mama akaja. Kumbuka muujiza ya kwenda Dubai ilikuwa imefanyika kwa madhabahu tu haya. Mama akaja, ati madaktari wamesema yeye wale wa medical ako na kidney problem and therefore hawezi enda. Sasa leo alikuwa anaenda kupimwa Kenyatta. Ambia mama tuombe, apige hapa mara tatu. 1 2 3. It is a step of faith. Piga hivyo, akienda kupimwa mashini itaonyesha negative.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Pensi Njeri. Nilikuwa Kenyatta last month, nilikuwa naumwa na hapa, nilikuwa nafikiria ni ulcers. Nikaenda nikamwona daktari, akaniambia niko na acid. Akaniambia tena niende blood test juu nilikuwa shida ilizidi ikakuwa kubwa. Sasa ile nilienda blood test, results zikatoka, nikaambiwa figo zangu zinafanya kazi polepole. Sasa akaniambia lazima nione nifanyiwe x-ray na nimuone daktari wa reno. Sasa Tuesday ndio nilienda x-ray. Kabla niende x-ray, juu mimi nafanya kazi ya usiku, nafanya kwa hotel industry. Monday usiku nikitoka kwa nyumba, nikamwambia mama yangu uende City Stadium umuone Apostle Irungu aniombee, ndio nikienda kufanya Sipatikane nikiwa na shida yoyote.
Yes, yeah. Okay.
Mimi nikasema huyo Yesu alitembea na Meshach, Shadrach na Abednego, huyo ndiye atatembea na mimi Kenyatta na sitapatikana na shida yoyote. Sasa nikafanyiwa x-ray. Ikachelewa sana juu nilifika saa 2, x-ray nilifanywa karibu saa 6. Kumbe ilikuwa inachelewa ndio mama yangu akuwa amehudumiwa hapa. Daktari alikuwa ananifanyia x-ray. Akaniambia kwa nini umetumwa Kenyatta na mimi naona hauna shida yoyote. Nikaambiwa kidney zangu ziko normal, sina gallstones, lungs zangu ziko clear, sina shida yoyote na sina mpaka ulcers hizo nilikuwa nafikiria niko nazo. Hakuna kitu Mungu hawezi kukutendea. Sasa sina ugonjwa yoyote. Na ile hata kama nilikuwa na shida nyingine kwa mwili yangu ama matatizo mengine, ilipita siku hiyo ya.
Imeisha. Yes.
Majina yangu ni Joyce Nduta na mimi nimeolewa.
Okay.
Nilikuwa na shida ya high blood pressure na tukaomba na Apostle last week.
Ulijuaje kuna high blood pressure?
Nilienda kwa hospitali wakanipima na wakafuatanisha, wakaniambia mimi ni hypertensive. Wakaniambia nikunywe madawa, nikakataa na nikaamini Mungu ataniponya.
Ulijuaje hapo?
Ni rafiki yangu huyu Joyce aliimba wa kwanza ndio alinileta hapa.
Oh.
Akaniambia tukuje hapa kwa kanisa. Na sasa wakati nilikuja ukaomba na mimi na nikaamini. Na wakati tulikuwa tunaenda nyumbani nikamwambia acha tuingie hapa kwa hospitali nipimwe. Akanipima akaniambia na ulikuwa na hii shida? Nikamwambia shida ilikuwa lakini imeisha. Akaniambia blood pressure yako iko kama ya mtoto sasa.
Na sasa blood pressure, na ulikuwa unataka mtoto.
Nilikuwa nataka pia mtoto.
Sasa ile kwenda kupata mtoto, kupima pima ili uchekiwe balance of equation ili ubebe mimba, ukaambiwa uko na pressure.
Yes. Wakaniambia blood pressure yangu.
Sasa huwezi beba mtoto.
Nikaambiwa siwezi, nikabeba mtoto.
Uko sawa leo?
Niko sawa.
Mzee yako leo mtoto kijana ama msichana?
Ako. Jana.
Haya, huko.